Kama bomu la nyuklia yeye. Sababu ninayo nia, ninayo uwezo, ninao Banza Stone, twanga pepeta kama ndege ya B52 yeye. Mimi unajua wasanii si ni ndugu. Sanaa kwa pamoja inatuunganisha wote, ndio maana kuna wa maigizo, wako wa comedy hapo, wako wa taarabu, wako wa dance, wako wa bongo flavor na mbalimbali. Mimi wote, lakini hususan sana sana kabisa kakangu Banza Stone. Banza Stone ndo alitoa jina la Chaz Baba. Mimi nimeingia Twanga Pepeta mwaka 2004, naitwa Charles Gabriel Cyprian. Lakini uwezo wangu wa kazi nilichokuwa nakifanya stejini, Banza Stone kilimvutia zaidi na kusema huyu ni Chaz Baba. Yeye Banza Stone nitazidi kusema ukweli ambao uko ndani ya moyo wangu kwa wasiojua. Jina la Chaz Baba lilitoka katika kinywa cha Banza Stone, Generali Santa Maria aka Mungu mpa. Mimi kwanza nashukuru kwa aliyetoa hii idea, ndugu yangu Steve Nyerere ameona mbali sana. Hakuna kitu kizuri katika maisha kama kuombea au kuwarehemu ndugu zetu ambao wametangulia mbele ya haki, au pia kuwatolea sadaka hiyo makanisani au msikitini. Ile ndio inawapa pointi kule walipo, ile ndio inakuwa mbolea au chakula chao walipo, na Mungu anawastiri. Kwanza ni jambo kubwa sana, napongeza jitihada zake. Na pia niko hapa kwa ajili pia ya kusapoti, lakini pia nitakuwa ni mmoja kati ya watakaotumia stage ile kuimba baadhi ya nyimbo za wale ambao walikuwa wametangulia mbele za haki. Wanamuziki wa bendi wapo ambao tulikuwa nao, wakina Migolas, wapo wakina Banza Stone, wapo wakina TX Moshi, wapo wakina Maina, wapo wakina Hussein Jumbe, wapo wengi. Kwa hiyo mimi binafsi nitakuwa pale katika jukwaa kwa ajili ya kuimba ama kukumbusha. Leo ni siku ambayo tutasherehekea maisha yao, lakini ni jambo jema, nafikiri tulichelewa kulifanya. Nimwombee Mungu Steve Nyerere kama atamjalia alifanye hili jambo ikiwezekana kila baada ya mwaka, na jambo hili lilo jema, mimi nafikiri ni jema sana. Basi wakachukua pia idea na kuiboresha zaidi wakafanya. Ni kikubwa tu, lakini nimesikitishwa pia na wale watu ambao wanasema kuna swala zima la kisiasa liko ndani yake. Hiyo ni dhana mbaya, si nzuri. Mimi sidhani kama hawa marehemu watapiga kura kwa huyo labda wanafikiria labda nani. Kwa hiyo tutoe dhana tofauti, tuungane kwa pamoja. Swala hili wengi hao ni ndugu zetu, tulifurahia kazi zao, walifanya vizuri, walikuwa wanafurahisha Watanzania, wamejitoa katika sanaa kwa uwezo wao wote. Leo hii hawapo tena. Basi ni vyema kwa mashabiki na wale ambao wanasapoti sanaa zao, basi tuwaombee.
Hawa wote ambao tunawaona hapa ni watu ambao wameacha historia, wa watu ambao wamewakuza watu, wamewatoa watu. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kizuri sana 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 sana. Wanakumbuka kwa mengi, kila mtu kwa nafasi yake kiukweli, yani nisiwe na tuseme tunaanza kumzungumzia pamoja moja wala hatutomaliza. Lakini watu ambao wamezalisha vizazi na vizazi, wameacha talent duniani. Na pia ni kizuri zaidi kwamba hata watoto wetu wanaokuja kina Jada kina watapata history, wataweza kujua, kwa sababu leo Chuchu yupo, lakini mwakani inaweza kaa Chuchu hayupo, umeelewa? Ikiwa picha hapa na mtu akija, mshabiki wa Chuchu anaweza kuja na yeye katika dua amin kuitikia, basi anafarijika kule. Kweli King Majuto nifanya naye kazi nyingi sana katika kwa sababu tangia Tanga, tangia sijakuwa Chuchu Hans, tangia sijui kama nitakuja kuwa Chuchu Hans, ni mtu ambaye nimetoka naye mbali, alinishika mkono, japokuwa mzee Amri Bauji ndo alonishika kabisa, akanikabidhisha kwa King Majuto, na nimefanya naye kazi nyingi King Majuto ya. Kwa hiyo tangia ananijua from zero up to hivi nilivyokuwa Chuchu. Tuombe Mwenyezi Mungu, lakini ajayo ni mazuri na anafurahisha sana. Kama unavyojua mimi nalenga jamii moja kwa moja, kwa hiyo wakae tayari.